Hallelujah.
Amen.
Please also receive my greetings in the name of our Lord Jesus Christ.
Tafadhali mpokee salimio zangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
We are so happy that we are able to gather this morning
Tunafurahi sana kuona tumewezeshwa kukusanyika mahali hapa asubuhi ya leo,
because as that was mentioned by our brother who was presiding,
kwa sababu kulingana na ile ambayo ilisemeka pamoja na ndugu ambaye alianza ibada,
this place, this location was also a little bit, not a little bit, much troubled by the protestations.
na hii eneo nao ilisumbuliwa na wale ambao walikuwa wana protest.
Not the protesters, but the protestations.
Ilisumbuliwa na hiyo maandamano. Asante.
Yes.
Na maandamano
So there was some turbulences,
kusema kulikuwa fujo,
and we are happy that everything is normal this morning.
na tunafurahi kwa maana kila kitu kiko salama asubuhi ya leo,
And we hope that security will prevail for the future.
na tunatumaini ya kwamba usalama utaenea kwa siku zijazo.
This country is for all of us.
Hii nchi ni kwa ajili yetu sisi sote,
It is for those who are the natives of this country, but also for those who reside or who live or who work in this country.
ni kwa ajili ya raia wa hii nchi na wale ambao wanatumikia katika hii nchi.
So when we say that God bless the country,
Na wakati tunasema ya kwamba Mungu abariki nchi,
it is because if God does bless the country,
ni kwa sababu kweli Mungu anabariki nchi.
if God does bless the country,
Kama Mungu anabariki nchi,
we will benefit from those blessings, all of us.
tutafaidika na hizo baraka sisi sote.
Amen.
Amen.
So this is our prayer.
Hiyo ndio ombi yetu.
The world is very much troubled in this time.
Na kwa huu wakati dunia inasumbuliwa sana.
There are conflicts, there are turbulences everywhere in the world.
Kuna fujo, kuna ugomvi, kutokusikilizana mahali pote.
And the children of God are looking for the coming of the Lord,
Na watoto wa Mungu wanasubiri kurudi kwa Bwana,
because we don't seem to see that there is any place where we can hide.
kwa sababu hatuone hapa kama kuna nafasi ambapo tunaweza kwenda kujificha.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
We will read in the book of 2 Timothy chapter 4.
Tasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4.
Let us stand up.
Tutasimama.
I'm going to read from verse 9.
Tutaanza kwa mstari wa 4.
2 Timothy chapter 4,
Timotheo wa pili sura ya 4
verse 9.
na mstari wa 9.
Be diligent to come to me quickly, for Demas has forsaken me, having loved this present world, and has departed for Thessalonica, Crescens for Galatia, Titus for Dalmatia. Amen.
Jitahidi kuja kwangu upesi, Kwa sababu Dema kwa kuupenda ulimwengu ameniacha na amekwenda Tesalonike. Kreske amekwenda Galatia na Tito amekwenda Dalmatia.
Let us pray.
Tuombe.
Everlasting and Heavenly Father,
Baba wa mbinguni na wa milele,
we thank you sincerely for allowing us to be here.
tunakushukuru toka mioyo zetu kwa kuwa umeturuhusu tuwe mahali hapa.
We came here because we are hungry and thirsty for your word.
Tumekuja hapa kwa sababu tuna kiu na njaa ya neno lako.
We wait upon you to feed us and to quench our thirst.
Tunajingojelea kwako ili utulishe na umalize kiu yetu.
Bless these words that we have just read
Bariki ili neno ambalo tumetoka kusoma
and break this word up for our spiritual nourishment,
na umege kwa ajili ya malisho yetu ya kiroho,
so that when we leave this place, our souls may be satisfied.
ili wakati tutatoka mahali hapa nafsi zetu zihisi zimetosheka.
We believe that we do not live only because of bread, but we live thanks to every word that proceeds from your mouth.
Tunaamini ya kwamba hatuishi tu kwa mkate, lakini kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako.
We are spiritual beings
Sisi ni watu wa kiroho
created in the image of God.
ambao waliumbwa kwa sura ya Mungu,
And thus we want a connection with our spiritual Father.
na sisi tunataka kuambatanishwa na Baba wetu wa kiroho.
We want that fellowship with our spiritual Father this morning.
Tunahitaji asubuhi ya leo ushirika pamoja na Baba wetu wa kiroho,
And thus we wait for the ruling and oversight of the Holy Spirit in this place
na tunatarajia kuona Roho Mtakatifu akitawala mahali hapa
for the benefit of our souls
kwa ajili ya faida ya nafsi zetu
and for the glory of our Lord Jesus Christ.
na kwa ajili ya utukufu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Let us be seated.
Na tukae.
We will continue to speak about love this morning,
Asubuhi ya leo tutaendelea kuzungumzia kuhusu upendo,
hoping that today we can conclude with a teaching on this topic of love.
nikitumainia ya kwamba leo tutamaliza na hii mada yetu ama mafundisho yetu kuhusu upendo.
Not because we pretend that we have said everything about love,
Si kwamba tunadhani ya kwamba tumesema yote ambayo inahusu upendo,
but believing that what we have so far learned
lakini tunaamini ya kwamba ile ambayo tangu tulianza hadi sasa, ile ambayo tumejifunza
has enabled us to understand better
imetuwezesha kuelewa vizuri
this topic of love,
hii somo ya upendo,
the love of God
upendo wa Mungu
and the brotherly love,
na upendo wa kindugu,
because God is love.
kwa sababu Mungu ni upendo.
And we started by saying that we love God
Na tulianza tukisema ya kwamba tunampenda Mungu
because He first loved us.
kwa sababu yeye alitupenda wa kwanza.
The love that we demonstrate vis-a-vis God
Upendo ambao tunaonesha kwa Mungu
is a reflection of the love that God first expressed towards us.
Ni kionyesho cha ile upendo ambao Mungu alitupenda wa kwanza,
And the correct manifestation of our love
na kionyesho cha kweli ya upendo wetu
is that reflection of the love that God has shown us.
ni hiyo hali yetu ya kuonyesha hiyo upendo ambao Mungu alituonesha.
God showed us love,
Mungu alituonesha upendo,
and we saw that God's love is demonstrated in different manners.
na tuliona ya kwamba upendo wa Mungu unaonyeshwa katika hali mbalimbali.
That is why we spoke about all these facets of love.
Na ndio kwa maana tulizungumzia hizo hali zote za upendo,
The way God demonstrates his love.
namna gani Mungu anaonyesha upendo wake.
And last Sunday we spent our time here talking about the binding love.
Na Jumapili iliyopita tulipitisha muda hapa tukizungumzia kuhusu upendo wa kuambatanisha,
The binding love.
upendo unaoambatanisha watu.
We read in John chapter 15,
Na tulisoma katika Yohana 15
where the Lord is telling us
mahali ambapo Bwana anatuambia
that we must remain connected to him.
ya kwamba tunapaswa kudumu tukiambatanishwa naye,
And we must understand
na tunapaswa kuelewa
that we are only branches
ya kwamba sisi ni matawi tu
and that the Lord is the vine.
na Bwana ndiye mzabibu.
The life that we can manifest,
Uzima ambao tunaweza kuonyesha nje,
the life that we have,
hiyo uzima ambao tuko nao
is coming from the vine.
inatoka kwa mzabibu.
Our capacity to produce fruit,
Uwezo wetu wa kufikia kuzaa matunda,
that capacity can only come from the vine,
hiyo uwezo inaweza toka tu ni kwa mzabibu,
because the branch does not have its own life.
kwa sababu tawi haina uzima wake mwenyewe.
The branch does not have its own life.
Nani tawi haina uzima wake mwenyewe.
The life that is in the branch
Uzima ambao uko ndani ya tawi
is coming from the vine.
inatoka ndani ya mzabibu,
And it is thanks to this life which comes from the vine,
na ni kwa njia ya hiyo uzima ambayo inatoka ndani ya mzabibu,
that is where the capacity to produce a fruit comes from.
na ni hapo ndo uwezo wa tawi kuzaa matunda inatoka.
And the Lord is telling us, if you do not abide in me,
Na Bwana anatuambia kama hamkae ndani yangu
and I to abide in you,
na kama mimi sikae ndani yenu,
I'm telling you, you don't have any capacity.
ninawaambia nyinyi hamuna uwezo wowote,
You can do nothing without me.
hamwezi kufanya kitu chochote bila mimi.
And the church must understand that.
Na kanisa linapaswa kuelewa hili.
The vine is the word of God,
Mzabibu ni neno la Mungu,
because Christ is the word of God.
kwa sababu Kristo ndiye neno la Mungu.
In the beginning was the Word,
Hapo mwanzo kulikuwa neno,
and the Word was made flesh.
na neno lilifanyika kuwa mwili.
This person that we call the truth,
Huyu mtu ambaye tunaita kweli, ile kweli, Yesu Kristo, yeye ndiye neno.
Jesus Christ, is the Word. Amen.
Amen.
So we must be connected with the Word.
Ni kusema tunapaswa kuambatanishwa na neno.
The first creation was made possible thanks to the Word.
Uumbaji wa kwanza uliwezeshwa ni kwa njia ya neno.
It is the Word that called everything into existence.
Ni neno ndo liliita kila kitu kwa kukua,
And the second creation also is possible only thanks to the Word.
na uumbaji wa pili nao unafikia kuwezekana ni kwa njia ya neno.
Amen.
Amen.
The new birth
Kuzaliwa mara ya pili, ile ambayo Bwana anasema
Because the Lord said that we must be born again.
ya kwamba tunapaswa kuzaliwa mara ya pili, tunapaswa kuzaliwa mara ya pili.
We must be born again. Everybody must be born again.
Kila mmoja anapaswa kuzaliwa mara ya pili.
Being born from our fathers and mothers is not enough.
Kuzaliwa toka baba na mama yetu haitoshi, tunapaswa kuzaliwa mara ya pili.
We must be born again. And that new birth
Na hiyo kuzaliwa upya
comes in the same manner as the first birth.
inakuja kama vile kuzaliwa kwanza kulifanyika.
As the first creation came through the Word,
Hizi uumbaji wa kwanza ulikuja kwa njia ya neno,
the second creation must come through the Word.
na uumbaji wa pili unapaswa kuja kwa njia ya neno.
So John 15 is showing us the preeminence of the Word of God.
Ni kusema Yohana 15 inatuonesha kuchukua nafasi ya kwanza kwa neno la Mungu.
The preeminence of the Word of God.
Inatuonesha namna gani neno la Mungu linachukua tu nafasi ya kwanza.
The Word of God makes it possible everything.
Amen. Neno la Mungu linawezesha kila kitu kikue.
Amen.
Amen.
So this love that God is preaching here
Ni kusema hiyo upendo ambao Mungu anahubiri hapa katika Yohana 15
in John 15, which says you must remain in me.
ambayo inasema ya kwamba unapaswa kubaki ndani yangu,
You must remain connected to me.
mnapaswa baki mkiambatanishwa nami.
If you don't remain connected to me,
Kama haudumu ukiambatanishwa kwa yeye, hauwezi kufanya kitu chochote.
you can do nothing. Amen.
Amen.
And so this love among ourselves,
Na sasa hiyo upendo kati yetu,
the love among ourselves,
upendo miongoni mwetu,
the love among brothers,
upendo katikati ya wandugu,
the love among sisters,
upendo katikati ya wadada,
the love between brothers and sisters,
upendo katikati ya wandugu na wadada,
which is called the filial love,
ambayo inaitwa upendo wa kibinadamu fileo.
is only possible thanks to the agapao love.
Hiyo inawezekana tu ni kwa njia ya upendo wa agapao.
Agapao love is the first.
Upendo wa agapao ndio upendo wa kwanza.
The agapao love is the love that God loves with us.
Hiyo upendo wa agapao ndio upendo ambao Mungu alitupenda nayo,
And this is the love that we show to God.
na hiyo ndio upendo ambao tunaonesha Mungu.
If we can show the love to God,
Kama tunaweza kumuonesha Mungu upendo,
then we are capable to show the filial love,
ni kusema tuna uwezo wa kuonesha upendo fileo,
the brotherly love.
upendo wa kindugu.
The filial love is also the love between the parents and the children.
Upendo fileo ni vile vile upendo kati ya wazazi na watoto.
If there isn't that agapao love,
Kama hakuna upendo agapao,
if a mother can kill a child,
mama anaweza kumuua mtoto wake,
the father can kill the child,
baba anaweza kuua mtoto wake,
children can kill the parents.
watoto wanaweza kuua wazazi wao.
Amen.
Amen.
So the filial love is also the love between the children and the parents.
Kusema upendo fileo nao ni upendo kati ya watoto na wazazi wao.
The filial love is also the love of a man towards his wife as a sister.
Upendo fileo ni upendo kati ya mwanaume kwa mke, ama mume kwa mke wake kama vile dada yake.
Yes, I want us to understand that.
Ndiyo nataka tuelewe hiyo,
Because a husband
kwa sababu mume
can love the wife
anaweza kupenda mke wake kama vile dada yake,
as a sister. And a woman can love her husband
na mke anaweza kumpenda mume wake kama vile ndugu yake.
as a brother. This is brotherly love.
Hiyo ndio upendo wa kindugu,
This is filial love.
hiyo ndio upendo fileo.
Amen.
Amen.
When you see your wife as a sister
Wakati unaona mke wako kama vile dada yako
and you love her as a sister,
na unampenda hivyo kama vile dada yako,
when you love your husband as a brother,
wakati unapenda mume wako kama vile ndugu yako,
That is filial love.
Hiyo ni upendo fileo.
Amen.
Amen.
But we also spoke about another type of love.
Lakini tulizungumzia pia kuhusu aina nyingine ya upendo.
When a brother
Wakati ndugu sasa
loves a sister
anapenda dada kama vile mke wake.
as a wife. You don't love all the sisters as a wife.
Hawezi kupenda wadada wote kama vile wake zako.
You love all the sisters as sisters.
Unapenda wadada wote kama vile dada zako,
But you don't love every sister as a wife.
lakini haupendi kila dada kama vile mke.
The sisters love all the brothers as brothers.
Na wadada wote wanapenda wandugu kama vile wandugu zao.
This is filial love.
Hiyo ni upendo fileo.
But the sisters don't love all the brothers as a husband.
Lakini dada hawezi kupenda wandugu wote kama vile bwana zake.
Amen.
Amen.
I hope we understand that.
Natumaini tunaelewa hiyo.
Now that love which leads a specific sister
Sasa hiyo upendo ambayo inaongoza dada mmoja wa kipekee
to love a specific brother
kupenda ndugu kipekee
as a husband, it is called eros.
kama vile mume wake, inaitwa upendo eros.
It is eros love.
Ni upendo eros.
This is the kind of love
Hii ni aina ya upendo
that Adam felt within him,
ambayo Adamu alihisi ndani yake
and he opened his eyes
na akafungua macho yake wakati aliona Hawa,
when he saw Eve. He opened his eyes
akafungua macho yake sana
and he could not refrain himself.
na hangeweza kujizuia,
And he said, now see someone who is the flesh of my flesh and bone of my bones.
na akasema, tazama mara hiyo yeye aliye nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu.
You don't speak like that about any kind of sister.
Hauwezi sema hivyo kuhusu kila dada yeyote.
That kind of love which directs a specific brother toward a specific sister
Hiyo upendo ya namna ile ambayo inaongoza ndugu mmoja wa kipekee kuenda kwa dada mmoja wa kipekee, na hiyo na kwa dada,
and vice versa, that is the eros love.
hiyo ni upendo eros.
Amen.
Amen.
And about that, Paul is saying, let every brother have his own wife,
Na kuhusu hiyo Paulo anasema acha kila ndugu awe na mke wake
and let every sister have her own husband,
na kila dada awe na mume wake,
to avoid sexual delinquency.
kuepuka usharati.
Amen.
Amen.
So now this filial love
Hiyo upendo fileo
is a reflection of the agapao love.
ni onyesho ya upendo agapao.
If we do not have this agapao love,
Ni kusema kama hauna upendo agapao,
this filial love is going to be a fabrication.
sasa hiyo upendo fileo itakuwa ni upendo ambao unajitengenezea mwenyewe.
Yes. If there is not this agapao love,
Kama hakuna upendo agapao,
this love of God,
hiyo upendo wa Mungu,
this filial love is going to be an imitation.
hiyo upendo fileo sasa itakuwa kuiga.
Yes.
Ndiyo,
It's going to be imitation.
itakuwa ni kuiga tu,
You try to imitate.
utajaribu kuiga.
And when you imitate, you can be tired.
Sasa na wakati unaiga unaweza kuchoka.
When you fabricate, you can be tired.
Wakati unajitengenezea upendo yako unaweza kuchoka.
But if this filial love
Lakini kama hiyo upendo fileo
is the reflection of agapao love,
inaonyesha kabisa ni kionyesho cha upendo agapao,
that love which comes from God,
hiyo upendo ambayo inatoka kwa Mungu,
that love is the pouring of God's love in our heart.
hiyo upendo ni kumiminwa kwa upendo wa Mungu ndani ya mioyo yetu.
Then that love is original.
Sasa hiyo upendo itakuwa upendo ya asili.
That love is going to be enduring.
Hiyo upendo itakuwa upendo ya kudumu.
That love is going to be patient.
Hiyo upendo itakuwa na uvumilivu.
That love is not going to be boastful.
Hiyo upendo itakuwa upendo wa kujivuna, kujisifu.
That love is not going to be self-interested.
Hiyo upendo haitakuwa upendo wa kujipenda mwenyewe,
You do not do it because you are expecting something in return.
na hautaifanya kwa sababu unatarajia kupata kitu baadaye,
You are not doing it because of someone.
na hauifanyi kwa ajili ya mtu fulani.
You are doing it because of God.
Hapo utaifanya kwa sababu ya Mungu,
You do not expect a salary.
na hautatarajia kupata hata mshahara,
You do not want popularity.
na hautapenda hata ujulikane na watu.
You are not doing it for popularity.
Hauifanyi ili ujulikane na watu,
You are not doing it because you want a reward
na hauifanyi ili kwa sababu unatarajia kupata taji ama zawadi kutoka kwa mtu, ndio
from someone, from human beings.
kutoka kwa wanadamu,
You are doing it because of the love of God.
lakini unaifanya kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Amen.
Amen.
That is why we want that original love.
Na ndio kwa sababu tunapenda hiyo upendo wa asili.
Amen.
Amen.
Then the husband will love the husband will love the wife correctly.
Na hapo sasa mume atapenda mke wake katika hali iliyo sawa bila kusukumwa,
The wife will love the husband correctly.
na mke naye atapenda mume wake katika hali iliyo sawa.
The church members will love one another correctly.
Na hapo wanamemba wa kanisa watapendana katika hali iliyo sawa.
The pastor of the church will love the church correctly.
Na hapo mchungaji wa kanisa atapenda kanisa katika hali iliyo sahihi.
The pastor will be a servant to the church.
Na hapo mchungaji atakuwa kabisa kabisa mtumishi wa kanisa.
The pastor will not see himself as an authority only on the church.
Hapo mchungaji hatajiona yeye mwenyewe kama vile mtu mkubwa mwenye kutawala kanisa,
But the pastor will see himself as a servant of the people of God.
lakini mchungaji atajiona mwenyewe kama vile mtumishi wa watu wa Mungu.
When that love of God is among us,
Wakati upendo wa Mungu uko miongoni mwetu,
then we can also accept the suffering.
na ni hapo ndio tunaweza kukubali kuteseka,
Because love is also a sacrifice.
kwa sababu upendo inahusu kutoa.
When we have that love,
Wakati uko na hiyo upendo,
then we can be patient.
na ni hapo ndio unaweza kuwa mvumilivu.
And when we are patient
Na wakati sisi ni wavumilivu na tunapendana,
and we are loving, when we see a brother or a sister
wakati tunaona ndugu au dada
behaving incorrectly,
akijikamata katika namna isiyo sawa,
then we can pray for that person.
ni hapo ndo tunaweza kuombea huyo mtu
Then we can intercede for that person.
na tunaweza hata kumtetea.
Then we can speak to that person to bring correction to that person.
Na ni hapo ndo tunaweza kusema na huyo mtu ili tumuletee masahihisho.
And when we love that person, we will know how to speak to that person.
Na wakati tunapenda huyo mtu, tutajua jinsi ya kusema na huyo mtu,
Because the intention is to bring that person back to God.
kwa sababu nia ni ya kurudisha huyo mtu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
This morning, I will talk about something different.
Asubuhi ya leo nitazungumzia kitu tofauti,
The opposite of the love of God.
sasa kinyume ya upendo wa Mungu.
What can it bring?
Sasa inaweza leta nini?
When that love of God is missing,
Sasa wakati hakuna hiyo upendo wa Mungu, nini ndio inatendeka?
what happens? Amen.
Amen.
So this is what we will talk about this morning.
Ile ndio tutazungumzia asubuhi ya leo.
I hope that you can now allow me to erase
Na tumaini hapo mtaniruhusu nifute
almost what is here.
hii yote ambayo niliandika hapa.
So when we go to the passage we have just read,
Wakati tunarudilia hiyo mahali ambapo tulisoma
in 2 Timothy chapter 4,
katika Timotheo wa pili sura ya 4
from verse 9 to verse 10,
kuanzia mstari wa 9 hadi 10,
we see Paul writing his second letter to Timothy,
tunaona jinsi Paulo anaandika barua yake ya pili kwa Timotheo,
and he's telling Timothy, please, Timothy, be diligent to come to me quickly.
na anamwambia Timotheo, tafadhali ujitahidi ukuje kwangu.
What? And verse 10, we see the reason why he is asking Timothy to come to him quickly.
Mstari wa 10 tunaona kwa sababu gani anasihi Timotheo akuje kumuona.
For Demas has forsaken me,
Kwa sababu Dema kwa kuupenda ulimwengu ameniacha.
having loved this present world, and has departed for Thessalonica.
Kwa kuupenda ulimwengu ameniacha na ameenda Tesalonike.
So we want to understand that verse 10 mostly.
Ni kusema tunataka tuelewe kwa undani mstari wa 10.
For Demas has forsaken me.
Kwa sababu Dema ameniacha.
Amen.
Amen.
Demas has forsaken me,
Dema ameniacha
having loved this present world,
kwa kuwa ameupenda ulimwengu wa sasa
and has departed for Thessalonica.
na ameenda Tesalonika.
Demas has made a choice.
Dema alifanya uchaguzi wake ama chaguo lake.
This is what Paul is saying.
Ile Paulo anasema
Demas has forsaken me.
Dema ameniacha.
It means that Demas was previously with Paul.
Ni kusema mbele Dema alikuwa na Paulo.
You know that Demas has been with me.
Mnajua, yani unajua wewe Timotheo ya kwamba Dema alikuwa pamoja nami.
You know that Demas has walked with me.
Unajua ya kwamba Dema alitembea pamoja nami.
Demas was helping me.
Na mnajua kwamba Dema alikuwa ananisaidia.
Demas had been supporting me.
Dema alikuwa ananitegemeza.
And with Demas, we were walking, and I thought we were walking with the same purpose.
Na pamoja na Dema tulikuwa tunatembea, na nilifikiri ya kwamba tunatembea pamoja na shabaha moja.
I thought we were walking with the same purpose.
Nilifikiri ya kwamba tulikuwa tunatembea tukiwa na shabaha moja.
I thought we had the same hope.
Nilifikiri ya kwamba tulikuwa na matumaini mamoja.
I thought we were working for the same Lord.
Nilifikiri ya kwamba tulikuwa tunatumikia Mungu, yaani Bwana mmoja.
But now Demas has forsaken me.
Lakini sasa Dema ameniacha.
So we're going to speak about
Sasa tutazungumzia kuhusu
the choice of Demas.
chaguo ama uchaguzi wa Dema, chaguo la Dema ndio.
And we can add a small phrase
Na tutaongeza tamko moja hapo
which actually somehow explains the choice of Demas,
ambayo inafasiria chaguo la Dema
or the love
au
of the present world.
upendo wa ulimwengu wa sasa.
This is telling us
Hii inatuambia
that there is another type of love,
ya kwamba kuna aina nyingine ya upendo,
because we are still talking about love.
kwa sababu tunazungumzia kuhusu upendo,
But this is not the kind of love that we have been talking about all these days.
lakini hii si aina ya upendo ambao tulikuwa tunazungumzia hizi siku zote.
We have been talking about the love of God,
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu upendo wa Mungu
which is the agapao love.
ambao ni upendo wa agapao.
And when it is translated into human beings,
Na wakati inakuja katika mwanadamu
it is displayed or expressed as phileo love.
inaonyeshwa kama vile upendo fileo.
When that love is horizontal among brothers and sisters,
Wakati hiyo upendo iko katika wandugu na wadada,
it is shown as the phileo love.
inaonyeshwa kama vile upendo fileo.
And when it is expressed vertically
Na wakati inaonyeshwa moja kwa moja kuenda kwa Mungu,
between God and us,
kati ya Mungu na sisi,
it is called the agapao love.
inaitwa upendo wa agapao.
And this agapao love is first.
Na hiyo upendo wa agapao ndio upendo wa kwanza.
If we don't have this agapao love,
Kusema kama hauna upendo wa agapao,
this phileo love will be a fabrication.
sasa upendo fileo ambao unaweza kuwa nao itakuwa tu ya kujitengenezea.
Now, Demas expressed another kind of love,
Sasa Dema alionyesha aina nyingine ya upendo
which is the love of the present world.
ambao ni upendo wa ulimwengu wa sasa.
Amen.
Amen.
So it is the opposite of what we have been talking about.
Kusema hii ni kinyume ya ile mambo tulikuwa tunazungumzia.
And this choice of Demas,
Na hiyo uchaguzi wa Dema
which is an expression of the love of the present world,
ambayo inaonyesha upendo wa ulimwengu wa sasa,
is not what we are supposed to have.
na hiyo upendo si hiyo upendo ambao tunapaswa kuwa nayo,
This is what God should help us avoid.
na hiyo ndio Mungu angetusaidia tuepuke.
If we can express a prayer this morning,
Na kama unaweza kuleta ombi asubuhi ya leo,
we should ask God to not allow this to happen to us.
tunaweza kumwomba Mungu asiruhusu hii upendo ukuje kwetu.
And let God not allow this to happen to a sister or to a brother.
Basi na Mungu asiruhusu hiyo itendeke kwa ndugu au kwa dada.
This thing which happened to Demas.
Hii mambo ambayo ilifika kwa Dema.
Amen.
Amen.
Now we have to understand that there was a beginning.
Sasa tunapaswa kuelewa ya kwamba kulikuwa mwanzo.
There was a beginning.
Kulikuwa mwanzo.
And now we see here, this was an end.
Na sasa hapa tunaona, na hapa ni mwisho.
And when Paul is talking about Demas,
Sasa wakati Paulo anazungumzia kuhusu Dema,
when he says Demas has abandoned me,
wakati anasema ya kwamba Dema ameniacha,
we can understand that it was not that that situation in which he is is different from the beginning.
na tunaweza kuelewa ya kwamba hiyo hali ambayo Paulo alikuwa ndani ilikuwa tofauti na hali ambayo walianza.
Amen.
Amen.
And I want us to understand that by reading a few verses, maybe two, only two verses.
Na nataka tuelewe hii kwa kusoma shairi chache hapa.
Let us go to the book of Colossians.
Twende katika kitabu cha Wakolosai,
Colossians chapter 4.
Wakolosai sura 4,
Colossians chapter 4.
Wakolosai sura 4.
And we can read verse 14.
Tunaweza soma mstari wa 14.
This is Paul writing to the Christians to the Colossian Christians.
Hapa ni Paulo akiandikia Wakristo wa kanisa la Wakolosai.
And he says, "Luke, the beloved physician, and the Demas greet you."
Anasema rafiki yetu mpenzi Luka yule tabibu pamoja na Dema wanawasalimu.
Amen.
Amen.
So we see here that Demas
Tunaona hapa kwamba Dema
is a brother
ni ndugu
who is with Paul
ambaye iko pamoja na Paulo
together with Luke.
Pamoja na Luka.
And Paul is writing to the Colossians
Sasa Paulo anaandikia Wakolosai,
and say, receive in the name of Jesus Christ
anasema mpokee katika jina la Yesu Kristo
the greetings of our brother Luke, the physician, and our brother Demas.
salamu za ndugu yetu Luka daktari na za ndugu yetu Dema.
Amen.
Amen.
So Demas was a brother.
Ni kusema Dema alikuwa ndugu katika Kristo.
If we go to the book of Philemon,
Kama tunaenda katika kitabu cha Filemoni,
let's go to the book of Philemon.
Filemoni
It's only, the book of Philemon is just one.
ni yani kitabu cha Filemoni ni haina sura.
Philemon.
Filemoni
And we can read verses 23 and 24.
soma mstari wa 23 na 24.
Epaphras, my fellow prisoner in Christ Jesus, greets you, as do Mark, Aristarchus, Demas, Luke, my fellow laborers.
Epafra aliye mfungwa mwenzangu katika Kristo Yesu anakusalimu. Vivyo hivyo Marko, Aristarko, Dema na Luka watendakazi wenzangu wanakusalimu.
Amen.
Amen.
When Paul is writing to Philemon,
Wakati Paulo anamwandikia Filemoni
he says, receive the greetings of the brothers who are with me here.
anasema upokee salimio za wandugu ambao uko pamoja nami hapa.
I don't know the coincidence that this morning we received so many greetings.
Sijue kwa nini tunakutana kwamba ni namna sio ya kawaida, tunapata salamu nyingi sana.
Whereas we started,
Wakati tulianza ibada,
many brothers and sisters have wanted to express their greetings to us this morning.
ndugu wengi na wadada walitaka kabisa waonyeshe yani upendo kwa ajili yetu.
No, they expressed their greetings.
Walitaka walionyesha salamu, walionyesha salamu kwa ajili yetu.
So these greetings seem to be a habit among the children of God.
Ni kusema hizo salamu ilikuwa kama vile kawaida miongoni mwa watu wa Mungu.
It was a habit at that time,
Ilikuwa kawaida kabisa
and it is still a habit today.
na ikingaliki kama vile kawaida leo.
And we like to receive greetings.
Na tunapenda, tunafurahi wakati tunapokea salamu.
And we also like to say that brothers and sisters have greeted you.
Na tunapendaka kusema ndugu na dada waliwasalimu.
And many times you see even people reminding us.
Na wakati ama mara nyingi unakutana watu wanatukumbusha
They say, okay, I'm saying goodbye today,
na walaga leo
and I'm going back to Kinshasa,
na mimi naenda Kinshasa
or I'm going back to Goma.
au naenda Goma.
Do you want me to take your greetings to the brother and sister there?
Je, mnataka nibebe salamu zenu niwafikishie wandugu huko?
They remind us. They want us to say, yeah, yes, greet the brother and sisters.
Wanatukumbusha. Na hapo wanatamani tuseme ndio, ndio, beba salamu zetu.
Amen.
Amen.
And here Paul is relaying the greetings of the brothers,
Na hapo sasa Paulo analeta salamu za wandugu,
and Demas is mentioned among the brothers who are sending those greetings.
na tunaona Dema naye yuko miongoni mwa wale wandugu ambao walisalimu Filemoni. Ndio.
So Demas was with Paul as a laborer, a fellow laborer.
Ni kusema Dema alikuwa pamoja na Paulo kama vile mtendakazi mwenzake.
But when Paul is writing to Timothy,
Lakini wakati Paulo anamwandikia Timotheo,
we see that the situation has changed.
tunaangalia
That Demas who was sending greetings, that Demas who was with Paul
huyo Dema ambaye alikuwa anatuma salamu zake, huyo Dema ambaye alikuwa pamoja na Paulo
as a fellow laborer,
kama vile mtendakazi mwenzake, amebadilisha msimamo wake,
has changed his position. He has made a choice.
amefanya chaguo lake,
He has gone to Thessalonica.
ameenda Tesalonike.
I will not go very much into the situation of Thessalonica,
Sitaingia kwa undani kuhusu hali ya Tesalonike.
but maybe another day we can talk about Thessalonica.
Huenda siku nyingine tunaweza kuzungumzia Tesalonika.
Last Sunday we spoke about Thessalonica
Na Jumapili iliyopita tulizungumzia kuhusu Tesalonike,
when Paul is making a comparison between the brothers and sisters of Thessalonica
wakati Paulo anaonesha utofauti kati ya wandugu wa Tesalonika
and the brothers and sisters of Berea.
na wandugu wa Beroya.
And he says the brothers and sisters of Berea were much better than those of Thessalonica,
Na Paulo anasema ya kwamba wandugu na wadada wa Beroya walikuwa wazuri sana ama na bidii sana kuliko wale wandugu wa Tesalonike.
because they wanted to check everything that was being preached to them
Amen. Kwa sababu walitaka wachunguze kila kitu ambacho kilikuwa kinahubiriwa kwao,
to see if everything was according to the scriptures.
ili waone kama kila kitu kilikuwa kinalingana na maandiko matakatifu.
He seems to be saying that the brothers of Thessalonica did not care what the preachers were saying.
Hapo Paulo alionekana kama vile mtu anasema ya kwamba Wakristo wa Tesalonika walikuwa wasiojali.
So these are the people who could say, Branham says, Frank says,
So, ni watu ambao wangelikuwa wanasema ndugu Branham alisema, ndugu Frank alisema.
but the Bereans,
Lakini Wakristo wa Beroya
they could listen to Brother Frank,
wangeweza kusikiliza ndugu Frank
and they could listen to Brother Branham,
na wangeweza kusikiliza ndugu Branham
and they could listen to any other brother,
na wangeweza kusikiliza Yesu ndugu yeyote, na wangelisema hawa wahubiri
and they could say, these preachers are the ones who are telling us
ndio hao ambao huko natuambia
that we should not accept anything which is beyond the scriptures.
ya kwamba hatupaswi kukubali kitu chochote ambacho kinavuka mpaka maandiko matakatifu.
So they could go and say, brother,
Ni kusema wangeweza kuenda na kusema, ndugu,
you said this in your preaching.
ulisema hiki katika mahubiri yako,
I did not understand very well
mimi sikuelewa vizuri.
where that is written in the scriptures.
Hiyo mambo ulisema inaandikwa wapi katika Biblia?
Amen. I want you to show me where that is written in the scriptures.
Nataka unionyeshe mahali inaandikwa katika Biblia.
Because this is what you are always telling us,
Kwa sababu hii ndio mambo unasemanga kila saa
that the Bible is our absolute.
ya kwamba Biblia ndio yakini yetu.
Amen.
Amen.
That we must believe according to the Bible.
Ya kwamba tunapaswa kuamini kulingana na Biblia.
Maybe you forgot to mention a scripture.
Huenda ulisahau kusema andiko.
Can you show me where it is written?
Je, unaweza nionyesha mahali ambapo inaandikwa?
And Paul is saying, these brothers and sisters of Berea,
Na Paulo anasema hawa ndugu na dada wa Beroya
they were more fair-minded than those of Thessalonica.
walikuwa na bidii nyingi kuliko wale wa Tesalonike,
Because it is good to listen to a preacher.
kwa sababu ni vizuri kusikiliza mhubiri,
It is good to listen to a teacher.
ni vizuri kusikiliza mwalimu, lakini mhubiri, mwalimu
But the preacher, the teacher must connect you with the Lord Jesus Christ.
Amen. Anapaswa kukuambatanisha na Bwana Yesu Kristo.
The preacher must say what God says.
Mhubiri anapaswa sema kile ambacho Mungu anasema,
The teacher must teach what the Bible teaches.
na mwalimu anapaswa kufundisha ile ambayo Biblia inafundisha.
Because the preacher is also a branch which is attached to the vine.
Amen. Kwa sababu mhubiri naye ni tawi ambayo inaambatana kumzabibu.
The preacher cannot do anything by himself.
Na kwanza mhubiri hawezi kufanya kitu chochote kwa yeye mwenyewe.
The life that the preacher is supposed to communicate
Sasa hiyo uzima ambao mhubiri anatarajiwa apane
must be the life which comes from the Word of God.
inapaswa kuwa ni uzima ambayo inatoka katika neno la Mungu.
Because the Word of God is the original seed.
Kwa sababu neno la Mungu, amen, ndio mbegu la asili.
It is the original seed.
Hayo ndio mbegu ya asili.
When God was created,
Wakati Mungu alikuwa akiumba, Mungu alisema.
God spoke. And what God said
Ile ambayo Mungu alisema
brought the creation into existence.
ilileta uumbaji uonekane.
And the Bible says that there is nothing that was created
Na Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kiliumbwa
which was created without the spoken word.
bila neno lililonenwa.
So the spoken word is always the original seed.
Ni kusema neno lililonenwa kila mara ndilo mbegu la asili. Amen.
Amen. The preacher does not have his own seed.
Mhubiri hana mbegu yake mwenyewe.
The prophet does not have his own seed.
Nabii hana mbegu yake mwenyewe.
The apostle does not have his own seed.
Mtume hana mbegu yake mwenyewe.
The seed, it must be the seed from God.
Hiyo mbegu inapaswa kuwa mbegu ambayo inatoka kwa Mungu.
And every agronomer knows that.
Na kila mkulima anajua hiyo.
Every farmer knows that.
Kila mlimaji anajua ile
That the seed that we plant today,
ya kwamba mbegu ambayo tunapanda leo,
if we want maize, if we want beans, if we want sorghum,
kama tunataka mahindi, kama tunataka maharagwe, kama tunataka mtama,
if we want oranges, if we want apples, the seed that we plant today
kama tunataka machungwa, kama tunataka apple. Sasa hiyo mbegu ambayo tunapanda leo
must be the seed which was at the origin.
inapaswa kuwa mbegu ambayo ilipandwa mbele,
That seed that is spoken about in the book of Genesis.
ile mbegu ambayo inazungumziwa katika kitabu cha Mwanzo.
If you change that seed,
Sasa kama unabadilisha hiyo mbegu,
if you hybrid that seed,
kama unachanganya hiyo mbegu,
you mix it with something else,
unaichanga na kitu kingine,
it will not bear fruit.
haitazaa matunda. Amen.
Amen. So now we see here, Demas has made a choice,
Sasa hapo tunaona Dema alifanya uchaguzi wake
and he has gone to Thessalonica.
na akaenda Tesalonika.
So he has gone to, I don't know if he has even gone to see these brothers who don't check things in the Bible.
Sijui kama alienda huko Tesalonika ili atazame wale wandugu ambao hawachunguzi maandiko.
But the Bible says that he has gone to Thessalonica because of the love of this present world.
Lakini Biblia inasema ya kwamba alienda Tesalonika kwa sababu ya upendo wa dunia ya sasa.
Amen.
Amen.
Because of the love of this present world.
Kwa sababu ya upendo wa dunia ya sasa.
One other thing about Thessalonica.
Kitu kimoja kingine kuhusu Tesalonika.
Thessalonica was not a village.
Tesalonika haikuwa kijiji.
Thessalonica was a very prosperous city.
Tesalonika ilikuwa ni ama mji ambao ulikuwa imeendelea sana.
Yes, a prosperous city
Ndiyo. Hiyo mji ambao ilikuwa imeendelea sana.
where the modernity was prosperous.
Mahali ambapo kisasa kilikuwa kimeendelea.
You could see the last cry televisions.
Ungeliona TV nzuri,
You could see the best roads
ungeliona barabara nzuri
and the best casinos.
na nyumba nzuri kabisa.
So a place where you can say,
Ni kusema mahali ambapo unaweza sema hii kabisa, mahali hapa ni parembo, ni pazuri sana.
this is beautiful. This is where Demas chose to go.
Ni huko ndo Dema alichagua kwenda.
Business is prosperous there.
Biashara ilikuwa imeendelea sana huko.
But the condition in which Paul was at that time,
Lakini hali ambayo ndani yake Paulo alikuwa kwa ule wakati,
Paul was in prison.
Paulo yeye alikuwa gerezani.
Paul was in prison
Paulo alikuwa gerezani
when he was writing to Timothy here.
wakati alikuwa akimwandikia Timotheo hii barua.
So now, I don't want to compare you with Demas.
Sitaki niwalinganishe na Demas.
So Demas, he was looking at Paul
Kusema Dema alikuwa anamtazama Paulo
when he would come to pay him a visit
wakati angeweza kuenda kumtazama katika jela huko.
in prison and say, Brother Paul,
Kisha Dema anasema, ndugu Paulo,
I know that you have a great ministry.
najua ya kwamba wewe una huduma kubwa,
The Lord spoke to you on the road of Damascus.
na kwanza Bwana alisema na wewe katika njia kuendea Damaska.
I believe that.
Hiyo naiamini.
God knows you.
Mungu anakujua
And he knows the conditions in which you are.
na anajua hata hali ndani yake ulimo.
We are praying for you.
Sisi tuko na kuombea.
Do you think that you would get out of this prison?
Je, unafikiria kwamba utatoka katika hii jela?
And Paul would say,
Na Paulo angeweza kusema,
I don't care if I don't get out of this prison.
mimi sihangaiki kuhusu kama nitatoka katika hii jela.
I don't care about that.
Mimi sihangaikie ile hata.
If I die because of my testimony for Jesus Christ,
Sasa nikifa kwa sababu ya ushuhuda wangu kwa ajili ya Kristo Yesu,
I will praise the Lord for that.
mimi nitamsifu Mungu kwa sababu ya ile.
And Demas would say, but I thought that your ministry was a ministry of prosperity.
Sana Dema angeweza kusema, lakini mimi nilifikiria kwamba huduma yako ni huduma ya kutajirisha watu.
Yes, that's what I was thinking.
Ndiyo. Na ni ile ndio nilikuwa nafikiria.
Actually, he would maybe talk about him. He would say it in his heart.
Kwa kweli huenda angelikuwa anasema hiyo katika moyo wake.
Me, when I was joining this brother,
Mimi wakati nilijiunga na huyu ndugu, wakati nilitaka nitumike pamoja naye,
when I wanted to work with him, because I heard his testimony on the road of Damascus,
kwa sababu nilisikia ushuhuda wake wakati alikuwa kwa njia ya kwenda Damaska,
I was thinking that God would bless him and he would have a lot of money
nilifikiria kwamba Mungu atambariki na atapata pesa nyingi.
and he would have a big church which will give a lot of money.
Na nilifikiria kwamba atakuwa na kanisa kubwa ambayo itamletea pesa nyingi.
And because I am so close to him, I would also benefit from this wealth.
Na kwa sababu na mimi niko karibu naye, na mimi nitafaidika na hiyo utajiri.
Now I see that he's not even sure that Jesus is going to get him out of this prison.
Sasa ninaona ya kwamba yeye kwanza hana uhakika ya kwamba Yesu atafikia kumtoa katika hii jela.
I must think differently now.
Sasa naomba hapa niwaze tofauti sasa.
I must try to find my way.
Naomba nijitafute.
I don't want to die like this man.
Sitaki nikufa kama huyu mtu.
I'm going to Thessalonica.
Acha niende Tesalonike mimi.
That is how Demas chose to go to Thessalonica.
Na ni hivyo ndo Dema aliamua kwenda Tesalonike.
Amen. When we read, let's go back to the book of Timothy.
Wakati acha turudie katika kitabu cha Timotheo,
To Timothy chapter 4.
Timotheo wa pili sura ya 4.
You see that
Mnaona
Paul is describing how he understands the moment that he is living at this time.
Paulo anafasiria namna gani anaelewa hali ya hiyo wakati wake.
He is talking to Timothy.
Hapo anasema na Timotheo.
First of all, when you go to verse 2, he's telling Timothy, my brother, preach the word.
Kwanza ukienda kwa mstari wa pili hapo Paulo anamwambia Timotheo, ndugu yangu, hubiri neno.
Preach the word, my brother.
Hubiri neno ndugu yangu.
Convince, rebuke, exhort with all long suffering and teaching.
Karipia, kemea na utie moyo kwa uvumilivu, na utie moyo kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho mazuri.
This is someone who is in prison.
Huyu ni mtu ambaye yuko katika jela.
When you go to verse 6,
Ukienda kwa mstari wa 6,
now he is describing what he feels about himself.
hapo anafasiria nini ndio anahisi kuhusu yeye mwenyewe.
For I am already being poured out as a drink offering, and the time of my departure is at hand.
Amen. Kwa maana mimi sasa ni tayari kumiminwa kama sadaka ya kinywaji, nayo saa yangu ya kuondoka imetimia.
When I hear people who speak like this,
Wakati nasikia watu ambao wanasema hivi,
it's like the language of heaven.
ni kama vile ni ndio hiyo lugha sasa ya mbinguni.
Someone who is talking about himself,
Mtu ambaye anasema kuhusu yeye mwenyewe na anasema
and he says, I am already being poured,
ni mimi nimemiminiwa,
I'm already being poured out as a drink offering.
mimi nimemiminwa kama vile maji. Yes.
Huh?
Ndio.
So there is a glass.
Ni kusema kuna glasi,
There is a glass.
kuna glasi
And this is the drink.
na hiyo sasa ikiwa kinywaji.
And the drink is being poured in the glass.
Sasa kinywaji kinamwagwa ndani ya glasi.
And then after the drink has been poured in the glass,
Na wakati maji imemalizwa kuwekwa ndani ya glasi,
it is going to be given to someone to drink it.
sasa itapewa kwa mtu fulani ili akunywe.
And now you are saying, you are comparing yourself
Sasa unasema wewe unajilinganisha na hiyo
with that drink which is being poured in a glass.
kinywaji ambayo iko na mwagwa ndani ya glasi.
This is how Paul is describing himself.
Hivi ndio Paulo anajifasiria na anasema,
And he says, and the time of my departure is at hand.
na wakati wangu wa kuondoka umekaribia.
So Paul sees the end of his life very near.
Kusema Paulo hapo anaona mwisho wa maisha yake duniani.
He is not thinking about being saved from the prison.
Yeye hafikiria hata kutolewa katika jela, hapana.
No, he sees that his death is very near.
Hapana. Yeye anaona ya kwamba kifo chake kinakaribia.
But he's strengthening the heart of Timothy.
Lakini yeye sasa anapatia nguvu, anafariji moyo wa Timotheo.
Amen.
Amen.
So you see how he describes himself.
Unaona namna gani iko anajifasiria?
And when he speaks about Demas,
Na wakati anazungumza kuhusu Dema, anasema
he says, he has gone to Thessalonica
Dema ameenda Tesalonike
because of the love of the present world.
kwa sababu ya upendo wa ulimwengu wa sasa.
Amen.
Amen.
The love of the present world.
Upendo wa ulimwengu wa sasa.
And I hope you understand
Na natumaini mnaelewa hii
this, the present world.
ulimwengu wa sasa.
When you speak about the present world,
Wakati tunazungumzia kuhusu ulimwengu wa sasa,
we can speak about three different worlds.
tunaweza kuzungumzia kuhusu aina tatu za dunia ama za ulimwengu ndio.
Let me speak about the three worlds.
Acha nizungumzie kuhusu hizo ulimwengu tatu.
So there is past,
Nasema kuna wakati uliopita, kuna wakati wa sasa
there is present, and the future.
na wakati utakaokuja.
Past world,
Dunia ya zamani, dunia ya sasa na dunia utakaokuja.
present world, and the future world. And here he's talking about the present world.
Hapa anazungumzia kuhusu ulimwengu wa sasa ama dunia ya sasa.
For us to understand a little bit better
Ili tuelewe vizuri sana
about these three worlds,
kuhusu hizo ulimwengu tatu,
let us go to the book of 2 Peter,
acha tuende katika kitabu cha Petro wa pili,
2 Peter chapter 3.
Petro wa pili sura ya 3.
And we can read from verse,
Tunaweza soma kuanzia kumstari,
let's begin from verse 5, just to be quicker.
tuanze kumstari wa 5 ili tuende.
Peter is talking here about mockers.
Hapa Paulo nani Petro anazungumzia kuhusu wale wenye kuchekelea,
Yes, mockers.
wenye kuchekelea,
People who say, you guys are always talking about the return of Jesus Christ.
watu ambao wanasema ni watu kila mara mnazungumzia kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo.
But where is the promise of his coming?
Sasa ahadi ya kuja kwake iko wapi?
That is what is mentioned in verse 4.
Ni ile ndio inasemeka kwa mstari wa 4.
Where is the promise of his coming?
Ahadi ya kuja kwake iko wapi?
For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation.
Kwa sababu tangu baba zetu walifariki, mambo inabaki yale yale tangu mwanzo wa uumbaji.
Now, Peter is answering to these people.
Sasa Paulo nani Petro anajibu hao wenye kuchekelea.
From verse 5,
Kwa mstari wa 5 anasema,
he says, for this they willfully forget.
kwa kuwa hivi ndivyo walivyokuwa wakiji. Tafadhali ni Petro wa pili.
Verse 5, 2 Peter 3.
Petro wa pili sura ya 3 tafadhali. Mstari wa 5. Lakini wao kwa makusudi hupuuza ukweli huu.
Yes, that by the word of God the heavens were of old, and the earth standing out of water and in the water, by which the world that then existed perished, being flooded with water.
Kupuuza ukweli huu ya kwamba kwa neno la Mungu mbingu zilikuwepo tangu zamani, nayo dunia ilifanyizwa kutoka ndani ya maji na kwa maji. Ulimwengu wa wakati ule uligharikishwa kwa hayo maji na kuangamizwa.
Amen.
Amen.
Here, Paul is talking about the previous world,
Hapa Petro anazungumzia kuhusu ulimwengu wa zamani.
the past world.
Ulimwengu wa zamani.
He says, these people who are mocking,
Anasema hao watu ambao wanachekelea wanasahau
they forget that there was a past world.
ya kwamba kulikuwa dunia ya zamani,
And this past world, which was created by the word of God
na hiyo dunia ya zamani ambayo iliumbwa kwa neno la Mungu
and which existed.
na ambayo ilikuwa, lakini hiyo ulimwengu,
But this world that then existed perished.
ile ulimwengu ambayo ilikuwa iliangamizwa,
It perished through flooding.
ndani, iliharibishwa, yani iliangamizwa kwa maji.
This is what the Bible speaks about the world at the time of Noah.
Ile ndiyo Biblia inasema kuhusu dunia kwa wakati wa Noa ama Nuhu.
Yes.
Ndio.
When we go to Genesis chapter 7, I think,
Wakati tunaenda katika Mwanzo sura ya 7
you see that the world of that time was, that world perished through flooding.
na tunaona ya kwamba ulimwengu wa ule wakati uliangamizwa na gharika.
And the Bible speaks about 8 people who were saved,
Na Biblia inazungumzia kuhusu watu 8 ambao waliokolewa.
including Noah
Noa naye alikuwa miongoni mwa wale na jamaa lake.
and his family. Amen.
Ndio.
Peter is referring to that world.
Petro anawakilisha, yani anatukumbusha kuhusu hiyo ulimwengu.
And then he continues on verse 6.
Anaendelea kwa mstari wa 6,
By which the, sorry, verse 7.
mstari wa 7.
But the heavens and the earth, which are now preserved by the same word, are reserved for fire until the day of judgment and perdition of ungodly men.
Amen. Lakini kwa neno lilo hilo mbingu za sasa na dunia zimewekwa akiba kwa ajili ya moto, zikihifadhiwa hadi siku ile ya hukumu na ya kuangamizwa kwa watu wasiomcha Mungu.
Amen.
Amen.
Peter is saying,
Petro anasema
the world that we have today,
sasa hii ulimwengu ambao tuko nayo sasa,
which came after the past one, which perished by flooding,
hii ulimwengu ambayo imekuja kisha hiyo ingine ambayo iliangamizwa na gharika,
the world, the present world,
hii dunia ya sasa
is not going to perish by flooding,
hayo haitaangamizwa na gharika tena.
but this present world, it is reserved to perish by fire.
Lakini ulimwengu wa sasa imewekewa kuangamizwa kwa moto.
So brothers and sisters, the development that we see today,
Ni kusema ndugu na dada, hii kuendelea ya mambo ambayo tuko naona leo,
these beautiful buildings that we see everywhere,
hizo ghorofa nzuri nzuri ambazo tunaona mahali pote,
these beautiful roads that we see everywhere,
hizi barabara nzuri ambazo tunaona fasi yote,
and all the other beautiful things that we can see today,
na mambo mengine mazuri ambayo tunaweza kuona leo,
and the developed countries can pride themselves of these developments.
na hata nchi ambazo zimeendelea mbele zinaweza kujisifu kwa sababu ya kuendelea yao.
Peter is saying the present world
Lakini Petro anasema dunia ya sasa
is reserved to perish by fire.
imewekewa akiba kwa moto.
Amen.
Amen.
I am not a specialist of the global warming.
Mimi tafadhali sizungumzie kuhusu hiyo joto kuwa kali.
Global warming. No, I am not an expert.
Mimi si mtu ambaye anajua mengi kuhusu hiyo joto kuwa kali,
The global warming, but I think because I see young people here,
lakini nafikiri kwa sababu naona vijana hapa,
all the young people here
vijana wote hapa
in schools, in your science courses,
shuleni, katika kosi zenu
you know about the global warming.
mnajua hiyo ya joto kuwa kali katika ulimwengu wote hiyo.
All the scientific minds are speaking today about the temperature on Earth going beyond what is good for human beings to survive on the earth.
Leo wanasayansi wanazungumzia kuhusu hiyo hali ya joto kupanda sana.
Yes, the temperature is higher and higher.
Joto iko inakuwa kali, inapanda sana.
And that is why you see a lot of disturbances in the weather patterns.
Na ndio kwa maana mnaona hali ya hewa inabadilika sana.
It may be too much to talk about that,
Inaweza kuwa sana kuzungumzia kuhusu hiyo, ndio.
Because this is science.
kwa sababu hiyo ni sayansi.
But if you speak to the scientific people,
Lakini kama mtu unazungumza na wanasayansi sasa,
they can tell you a lot about the danger
wanaweza kukuambia mengi kuhusu
that the world is going into
hatari ambao ulimwengu inaelekea, ndio
because of that temperature going up and up.
kwa sababu ya hiyo joto kupanda kila mara.
What we can retain among us here
Ile ambayo tunaweza kushika miongoni mwetu hapa,
is what the Apostle Peter is saying,
na ndio hiyo Mtume Petro anasema
that the present world
ya kwamba hii ulimwengu wa sasa
is reserved to perish by fire.
imewekewa akiba kwa moto. Ndio hiyo ndio ulimwengu wa pili.
That is the second world. Now,
Sasa
I would like now to finish by talking about
nataka nimalize nikizungumza sasa
now the third world,
kuhusu ulimwengu wa tatu
which is now, we can go to verse 13.
ambao tunaweza enda kumstari sasa wa 13.
Nevertheless, we, according to his promise, look for new heavens and a new earth in which righteousness dwells.
Amen. Lakini kufuatana na ahadi yake, sisi tunatazamia mbingu mpya na dunia mpya ambayo haki hukaa ndani yake.
Amen.
Amen.
So there is a new earth
Ni kusema kuna dunia mpya
in which righteousness
ndani yake uhaki
dwells.
unakaa ama haki inakaa.
Amen.
Amen.
So that is the third world.
Hiyo ndio dunia ya tatu.
And now, looking at verse 14,
Tukitazama mstari wa 14 inasema,
he says, therefore, beloved,
kwa sababu hii wapenzi.
looking forward to these things, be diligent to be found by him in peace, without spot and blameless.
Amen.
And consider that the long suffering of our Lord is salvation, as also our beloved brother Paul, according to the wisdom given to him, has written to you.
Kwa sababu hii wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo haya, fanyeni bidii ili awakute katika amani, bila lawama wala dosari. Hesabuni uvumilivu wa Bwana kuwa ni wokovu wenu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima ile aliyopewa na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So Demas
Kusema
cast his eyes on the present world.
Dema yeye aliweka macho yake kwa ulimwengu wa sasa.
He chose the present world.
Alichagua ulimwengu wa sasa.
Peter is saying
Na Petro
that we should not cast our eyes on the present world.
anasema hatupashi kuweka macho yetu kwa ulimwengu wa sasa.
Peter is saying
Petro
that we should focus on the future world.
anatuambia tunapaswa kutazamia ulimwengu ujao.
Do you understand those differences?
Je, mnaelewa hiyo tofauti?
That these are two people.
Hawa ni watu wawili.
One is opening his eyes and desiring the present world
Mmoja anafungua macho yake sana na anatamani ulimwengu wa sasa,
and is looking at the offerings of the present world.
na anatafuta ile ambayo, yani mali ya ulimwengu wa sasa. Ndio.
James is saying,
Na Yakobo anasema,
James 4, verse 4 says that the love of the world
Yakobo sura 4 mstari wa 4 inasema ya kwamba upendo wa dunia
is enmity towards God.
ni uadui dhidi ya Mungu.
Amen.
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 Peter is saying, look at the world to come.
Petro anasema mtazamie ulimwengu ama dunia ujao.
We must have that capacity
Tunapaswa kuwa na uwezo
to see beyond the present.
wa kuona mbali, ndio mbali, yani kuona mbali na wakati wa sasa.
Yes. The capacity to see beyond the present.
Hiyo uwezo wa kuona kuvuka wakati wa sasa,
Mbali
ama yes, kuona mbali kuliko sasa, ndio sasa, si beyond.
kuliko sasa. Amen. This is very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
And I hope that you can understand this.
Natumaini mnaweza kuelewa hii.
You see, I'm wearing glasses. Eh?
Unaona navaa hapa glasses, ndio
These glasses, I wear them when I'm reading.
hizo glasses nazivaa wakati nasoma.
I don't need these glasses when I'm driving.
Sihitaji hizi miwani wakati naendesha gari.
When I'm driving, I can see far.
Wakati naendesha gari naweza kuona mbali,
But when I'm reading,
lakini wakati nasoma
I was not like that before.
mbele sikuanga hivi.
I was not wearing glasses before.
Mbele nilikuwa sivaangi miwani,
But when I'm reading here, I need my glasses.
lakini wakati nasoma hapo nahitaji miwani.
I'm sure for those of you who are wearing glasses,
Nina uhakika ya kwamba kwa wale ambao miongoni mwenu wanavaa miwani,
if I ask you, why are you wearing glasses?
nikiwauliza kwa nini mnavaa miwani, wamoja watasema
Some will say, I don't have a problem to see when it's close,
ya kwamba sina shida ya kuona wakati maandiko kwa karibu yangu, lakini siwezi kuona mbali.
but I can't see far. Amen.
Yes.
To see far, I need to wear my glasses.
Kuona mbali nahitaji nivaa miwani yangu.
Hallelujah.
Amen.
If you can't see far
Kama hauwezi kuona mbali na unahitaji miwani
and you need glasses to see beyond the present,
kuona mbali zaidi na wakati wa sasa, unahitaji miwani.
you need glasses. The glasses that we need
Sasa miwani ambayo tunahitaji ili tuone mbali ni Biblia.
in order to see far is this Bible.
Amen.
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 We need to look through the Bible
Tunahitaji kutazama ndani ya Biblia,
to use these scriptures as glasses
kutumia hizo maandiko kama vile miwani
in order for us to see far.
ili tufikie kuona mbali.
A Christian is somebody who can see far.
Mkristo ni mtu ambaye anaweza kuona mbali.
A believer is someone who can see far.
Mwamini ni mtu ambaye anaweza kuona mbali.
A Christian is not somebody who is comparing himself with Demas.
Mkristo si mtu ambaye analinganishwa na Dema.
Demas could only see now.
Dema angeliweza tu kuona tu wakati wa sasa.
Demas could only see here.
Dema angeweza tu kuona hapa tu,
Demas could not see far.
lakini Dema hangeweza kuona mbali.
Amen. And that is why he made a wrong choice.
Na ndio kwa maana alifanya uchaguzi mbaya.
The children of God
Watoto wa Mungu,
must be capable to see the future world.
amen, wanapaswa kuwa na uwezo wa kuona ulimwengu utakaokuja.
You are here
Uko hapa katika ulimwengu wa sasa,
in the present world, but your capacity to see
lakini uwezo wako wa kuona
is not limited to here.
hayo haifungwe, yani haina mipaka tu ya hapa.
Your capacity to see is to see far,
Uwezo wako wa kuona hayo ni kuona mbali, inavuka mipaka,
to see the future world
kuona ulimwengu utakaokuja.
and how to get there.
Amen. Na namna gani kufikia hiyo ulimwengu. Amen.
Amen. This capacity is what enabled Moses.
Hiyo uwezo ni ile ndio ilipatia Musa nguvu ama uwezo.
When you read in Hebrews chapter 11,
Wakati unasoma katika Waebrania sura 11 inasemeka ya kwamba Musa
it says that Moses, when he became an adult,
wakati alikuwa mtu mkubwa
capable to make a decision,
Akiwa na uwezo wa kukamata kusudio lake mwenyewe,
capable to make his own choice,
akiwa na uwezo wa kufanya chaguo lake mwenyewe,
he looked at the pleasures
alitazama anasa
of the present time.
ya wakati wa sasa
For him as a member of the family of Pharaoh,
kwa ajili yake kama vile mwanamemba wa jamaa ya Farao.
he looked at the benefits of being called the son of the daughter of Pharaoh.
Alitazama akaona faida za kuitwa mwana wa binti wa Farao,
And he considered the benefits of being one of the Hebrews who were suffering in a refugee camp.
na kisha akahesabu faida ya wale watu wa Mungu ambao walikuwa wanateseka katika kambi.
And he remembered the promise of God for those people.
Kisha akakumbuka ahadi ya Mungu kwa ajili ya watu wale.
And he said, I see that these people are suffering today.
Kisha akasema, naona watu wanateseka leo.
But the promise of God for the future for these people is so good.
Amen. Lakini ahadi ya Mungu kwa ajili ya wakati utakaokuja kwa ajili ya watu ni ya mzuri sana.
The Bible says about Moses
Biblia inasema kuhusu Musa.
that he preferred to suffer. I don't know.
Amen.
Let me read it.
Acha nisome hiyo katika
Hebrews chapter 11.
Waibrania sura 11.
Hebrews 11
Waibrania 11
and verse 24, 23.
na mstari wa 23.
No, we can see, 24.
24.
By faith, Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he looked to the reward. Amen.
Amen. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akachagua kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa anasa za dhambi kwa muda kitambo kidogo tu. Aliona aibu ya Kristo ama aibu kwa ajili ya Kristo ni utajiri mkubwa zaidi kuliko hazina za Misri, maana alikuwa anatazamia kupata thawabu baadaye.
Amen.
Amen.
This is one example.
Hii ni mfano, na Ibrahimu naye ni mfano mwingine, Paulo mwenyewe naye ni mfano mwingine.
Abraham is another example. Paul himself is another example. When Paul is talking about
Wakati Paulo anazungumzia kuhusu
the opportunities that he had as a Pharisee,
hiyo fursa ambayo alikuwa nayo kama vile Mfarisayo,
he could have chosen to remain a Pharisee.
angeweza kuchagua kuendelea kubaki Mfarisayo, lakini anasema
But he says, because of the excellence of knowing Jesus Christ,
kwa sababu ya uheri wa kumjua Kristo,
all those other things,
hiyo mambo yote
those good things
yale mambo mazuri
which would have made of me a big man,
ambazo zingeliacha na kuwa mtu mkubwa,
I looked at those things as useless.
niliona hiyo mambo kama vile mambo ya bure.
Amen.
Amen.
So there are a few examples in the Bible
Kusema katika Biblia kuna mifano
that are given to us
ambayo zimepewa kwetu
as good examples.
kama vile mfano nzuri.
Amen.
Amen.
So the love of the present world,
Ni kusema upendo wa ulimwengu wa sasa
which motivated the choice of Demas,
ambayo iliacha Dema anafanya chaguo lake,
was not a good motivation.
ilikuwa si motivation nzuri kabisa.
Amen.
Amen.
And Paul is talking about
Na Paulo anazungumzia upendo wa pesa.
the love of money.
We don't have time to talk about that.
Hatuna wakati kuzungumzia hiyo.
The love of money.
Kupenda pesa
And this is something that has corrupted everything.
ni kitu ambacho kinaharibisha mambo mengi ama mambo yote, ndio.
And Paul is saying the love of money
Na Paulo anasema upendo wa fedha
is a root of many evils.
ndio shina ya mabaya yote,
The root of many things.
ni shina ya mabaya yote.
The love of money is the root of corruption in our governments.
Upendo wa fedha ndiyo shina ya rushwa, yaani ama maharibifu katika serikali yetu, ndio.
The love of money
Upendo wa pesa
is the cause of many conflicts in the world.
ndio chanzo hata ya uadui ama hiyo shida kati ya manchi katika ulimwengu, ndio.
If you interrogate why this country is fighting with this country,
Na ukiuliza kwa nini hiyo taifa inapigana na taifa lingine,
why this tribe is fighting with this other tribe,
kwa nini hii kabila inapigana na kabila ingine,
it is because of the love of money.
ni kwa sababu ya upendo wa pesa tu.
If you interrogate why this person is in conflict with this other person,
Ukiuliza kwa nini huyu mtu yuko katika uadui na huyu mtu mwingine,
you will find answers like,
utapata jibu kama vile
he took my money, he didn't give me back my money.
yeye alichukua pesa yangu lakini hakunirudishia,
He stole my money.
aliiba pesa yangu.
The problem is,
Shida ni
you will hear, this person,
utasikia huyu mtu
I paid for his school fees.
nilimlipia shule, ndio
He was staying in my house.
alikuwa akiishi ndani ya nyumba yangu, nilikuwa ninamlisha,
I was feeding him. I was paying his transportation fees.
nilikuwa ninamlipia hata fare
From secondary school to university.
tangu sekondari hadi chuo kikuu.
He was staying in my house in that room over there.
Alikuwa akiishi ndani ya nyumba yangu katika hiyo chumba.
When he finished his studies,
Na wakati alimaliza kusoma
and when he got his job,
na wakati alipata kazi yake,
as soon as he got his first salary,
wakati tu alipata mshahara wake wa kwanza,
one weekend he told me,
mwisho wa wiki moja aliniambia
I have found another apartment, I'm leaving this house.
ya kwamba nimepata nyumba nyingine, apartment nyingine, natoka katika hii nyumba yako.
What happens?
Nini ndio inafanyika? Ni nini?
I am not free in that house.
Unajua, katika hii nyumba sijisikii kuwa huru, sijihisi kuwa huru hapa,
I'm not free here. I'm squeezed here.
nahisi ya kwamba ninasongwa.
Love of money.
Upendo wa pesa.
Your parents did everything for you.
Wazazi wako walifanya kitu chote kwa ajili yako.
And now when you get your first job,
Sasa wakati unapata kazi yako ya kwanza,
you are leaving your parents' house
unatoka katika nyumba ya wazazi wako
because you want to enjoy your money alone.
kwa sababu unapenda uenjoy pesa yako mwenyewe.
Love of money.
Hiyo ni upendo wa pesa kweli.
My husband,
Unajua, mume wangu
when we were poor, we were fine.
wakati tulikuwa maskini, tulikuwa sawa.
As soon as he got a promotion,
Wakati tu alipandishwa cheo,
he got a promotion.
wakati tu alipandishwa cheo kazini,
He started having money.
akaanza pata pesa, ndio
He became a different person.
akabadilika kabisa.
This is the problem of money.
Hiyo ni shida ya pesa.
These are just some examples.
Hizo tu ni mifano ndogo.
And if I ask you to put down your own examples,
Kisha nikikuuliza uandike mfano wako mwenyewe, upendo wa pesa, na uhakika ya kwamba una mifano mingi.
love of money, I'm sure you have a lot of examples. Hallelujah.
Amen.
But we must have the perspective of the future.
Lakini tunapaswa kuwa tunatazamia wakati ujao, yani a future.
Let us not make the choice of Demas.
Na tusifanye chaguo la Dema. Amen.
Motivated by the love of the world.
Yeye akisukumwa na upendo wa pesa ama upendo wa dunia.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
I will stop here because we want also our sisters to sing.
Tasimamia hapo kwa sababu tunataka dada zetu nao waimbe.
Amen.
Amen.
But before then,
Lakini mbele
I would ask Brother Dominic
ningeomba ndugu Dominic
to stand up. We all stand up
na sisi sote tusimame
to pray for us.
na yeye ndugu atuombee.
Let us pray.
Prions.
Heavenly Father, in Jesus' name,
Notre Père Céleste, dans le nom de Jésus-Christ,
we thank you because you love us, Lord.
nous te remercions parce que tu nous aimes.
We thank you, Jehovah, because you first loved us.
Nous te remercions parce que tu nous as aimés les premiers.
And we thank you because it's love that has granted us an opportunity to be here.
Et nous te remercions parce qu'à cause de cet amour que nous sommes ici.
We thank you that you've used your servant to feed us with your word.
Nous te remercions parce que tu as utilisé ton serviteur pour nous nourrir de ta parole.
Jehovah, I pray that you may help us to remain faithful to your word.
Père, je te prie que tu nous rendes capables de demeurer fidèles à ta parole.
Help us to remain knowing you because you saved us, Lord.
Aide-nous que nous puissions demeurer à te connaître parce que tu nous aimes.
Help us, O good Lord, that when you return, Father, we shall have love in us.
Aide-nous pour que lorsque tu vas revenir, que tu rencontres ton amour en nous.
Bless us in this house, O Lord.
Bénis-nous, Seigneur.
We are in need of you, Father.
Nous avons besoin de toi, Père.
Each and every one of us here has several needs and various needs.
Chacun de nous a beaucoup de besoins.
Jehovah, I pray that you may help us, O good Lord, that we may achieve this, Lord.
Seigneur, je te prie que tu puisses nous bénir pour que nous puissions accomplir ou trouver nos besoins. Oui.
Guide us that all we've been taught, Father, may remain in our hearts.
Aide-nous pour que tout ce que nous avons été enseigné puisse rester dans nos cœurs.
That when we step out of this place, Lord, we may practice them, good Lord.
Et alors que nous allons quitter ces lieux, que nous puissions le mettre en pratique.
That this may help us, O good Lord, to be there at your time of rapture, my God.
Seigneur, pour que ceci puisse nous aider pour être prêts lors de ton retour.
Help us, good Lord, to continue being faithful, Father.
Aide-nous, le bon Seigneur, pour que nous puissions continuer.
I thank you for I ask all this in Jesus Christ's name.
Je te remercie parce que je te demandais au nom de Jésus-Christ. Amen.